Familia za watu 32 waliofariki katika eneo la Enziu, mto Enziu, baada ya basi walilokuwa wakisafiria kutumbukia mtoni, watagawanya zaidi ya shilingi milioni 2 zilizochangwa asubuhi ya leo ili kuendesha maziko ya wapendwa wao. Ibada ya wafu ilifanyika kanisani St. Joseph Seminary, Mwingi.
Huzuni, jitimai na simanzi isiyo na mfano imezigubika familia za watu 32 waliopotea mto Enziu. Juliet Mutua ni miongoni mwa waombolezaji aliopoteza wanafamilia 10 katika ajali ya basi ya Jumamosi iliyopita. Babake Juliet mwenye umri wa miaka 78 ndiye aliyekuwa bwana harusi kwenye harusi iliyofaa kuhudhuriwa na wanakwaya. Aliponea mtoni aliposhuka kutoka kwa basi kuchukua barakoa, ghafla aliona basi likizima.
I ran toward the bus and I saw it drifting slowly and slowly and slowly, thinking, oh, they're just shaking, the waves are too heavy. But then I realized, oops, my sister Rachel, Jane, I cannot count them. 10 of them dead.
Kulingana na Juliet, alitoka Liberia kuhudhuria tu harusi ya wazazi wao. Hakujua yuaja kushuhudia vifo vya dadake zake wawili, binamu wawili na watoto wa dadake 6.
I could see my people across the river, naked, dead, and their children watching. I had to run all the way to Nguni town to get lesos. If you're a Kamba, you know what a leso is. To cover my people.
Rais Uhuru Kenyatta ambaye alitoa mchango wa shilingi milioni 1 kati ya zaidi ya shilingi milioni 2 zilizochangishwa kwenye harambee ya kugharamia mazishi, aliwapa pole familia kupitia hotuba yake iliyowasilishwa na Waziri wa Kawi Monica Juma.
Let me once again remind Kenyans across the country to heed government advisory against attempting to cross swollen rivers, especially during the current rainy season.
Waziri Monica Juma hakuwepo hapa kama kiongozi pekee, bali pia mwanafamilia anayeomboleza familia iliyopoteza jamaa 10. Miili 21 tayari imetambuliwa kusubiri mazishi. 6 ya watoto bado iko katika hospitali ya Mwingi Level 4 ikisubiri ripoti ya Msambojeni kutoka.
Huku familia zikiendelea na shughuli za mazishi, wasiwasi wao mkuu sio gharama ya mazishi, bali ni hatma ya walioachwa wanaohitaji usaidizi. Nikiripotia runinga ya NTV kutoka hapa seminari ya St. Joseph Mwingi, jina langu ni Margaret Kimathi.